Tunaripoti hapa katika mahakama ya hakimu mkazi iliyopo Moshi mkoani Kilimanjaro, ambapo baada ya mwanamke anayefahamika kwa jina la Beatrice Kwayo kufikishwa mahakamani hapa na kusomewa maelezo ya awali ya kosa la kumuua mume wake anayefahamika kwa jina la Evagro Msele, ndugu wa marehemu Evagro Msele wamezungumza na vyombo vya habari na kutoa malalamiko yao kuhusiana na jinsi ambavyo mtuhumiwa huyo alivyofikishwa mahakamani.
Naitwa Robert Mikaeli Msele, ni baba mdogo wa marehemu Evagro. Ni kweli kwamba alivyojifunika kwa kweli hatukumjua, lakini baada ya mheshimiwa hakimu kumwambia ajifunue, tumeweza kumtambua kwamba ndiye aliyehusika na mauaji hayo. Na sisi kama familia, kwa sababu kesi bado ndio imeanza, basi tunataraji kwa jinsi ya mwenendo wa kesi utakavyokuwa ndivyo tutakavyopata ufumbuzi zaidi nini sheria inasema juu yake. Ndio.
Naitwa Damian Joseph Msele, baba mdogo wa marehemu. Kwa kweli kwa jinsi tulivyo na nilivyoona mimi sijafurahia wala sijaridhika na kwamba ni inavyostahili ndio hivyo. Kwa sababu kama ni mahakama inatakiwa ifanye kazi yake. Pili, kuna kitu nimesikia pale katika mahakama wakisoma kwamba ni mkazi wa Old Moshi. No, si mkazi wa Old Moshi, ni mkazi wa Karanga Katanini. Na ni mzaliwa wa Kibosho Kati, tarafa ya Kibosho Kati, kata ya Okaoni. Kwa hiyo pale waliposema ni mkazi wa Old Moshi, pale nimeona kuna tofauti. Maana hata tukiamua kufuatilia wazazi wake bado wako nyumbani na wapo sasa hivi na ndugu zake. Hiyo kata, hiyo sehemu anayoitwa Old Moshi si kweli. Tulivyo na tunavyojua sheria, mtu kama huyo analetwa ni kama dikteta vile, kwa sababu mpaka umfunike jinsi alivyovaa kininja. Ile tunaweza ninja kwa sababu dini yetu ni ya Kikristo. Unatakiwa uvae nguo zako za Kikristo. Mtu ukivaa ina maana ni mtuhumiwa tu.
Mimi nadhani kwamba hao wanafanya kificho na pengine tunaweza tukasema nini ile kuna agenda ya siri. Unajua ninachofikiri kwa sababu ya ile kufunikwa namna ile. Kwanza kidini ya kwetu haturuhusi, labda pengine ni pendekezo lake, lakini kutokana na hii hali aliyokuwa nayo ya kutuhumiwa kwa tuhuma za mauaji, basi imeonekana yeye ajifiche ili asitambulike. Unajua wakati mwingine kitu kama hicho hakuzoea, hajawahi kufanya. Sasa yaelekea kwamba ili watu wengi wasiweze kumtambua basi ajifiche hivyo. Lakini cha kushangaza pia ile namna alivyoletwa. Unajua tumeona, tumeshuhudia magari kama ule matatu hapa yakileta wahalifu kutoka sehemu mbalimbali walikokuwa wamehifadhiwa kwa mujibu wa sheria. Lakini kuletwa kwa huyu mwali wangu, ninaona kama huyu Beatrice, naona kama kuna kamchezo fulani. Tutajaribu kufuatilia sisi kama ukoo wa Makifina Msele ili tujue ni kwa nini ameletwa kinyume na taratibu. Nadhani hivyo tu.
Kwa majina naitwa Israel Michael Msele, ni mdogo wake na marehemu. Nadhani kwamba katika yote haya taratibu tuliambiwa ni saa 2, tumefika mahakamani kuanzia saa 2 asubuhi na mpaka muda huu anapandishwa kizimbani ni saa 7, na sijajua labda shida imetokea upande gani, ila ninachoomba tu kwa mimi mwenyewe binafsi pamoja na familia ni namna ya kuweza kuangalia yaliyoko mbele yetu. Ni jambo nzito kwa sababu ndugu yangu sio Mungu hakumpenda, hakufa labda kwa ajali au hakuugua. Nadhani matokeo hayo yaliyotokea ni kuhusu swala la kifo, ni mauaji. Kwa hiyo ninachoomba serikali kama serikali, mkuu wa mkoa, RPC na watu wengine na hata Mama Samia hapo alipo, haki ya mtu huwa haipotei. Tunachoomba ni msaada kutoka sehemu yote kwa ajili ya kutusaidia kuhusu hili jambo nzito lililoko mbele yetu. Mashaka ni kuhusu mfumo wa taratibu zilizotumika kuhusu ujaji wake mahakamani na namna tulivyosubiri kuhusu kesi mpaka muda huu hapa ilipofikia mida ya saa 7 kuanzia saa 2.